La muhimu wa kipekee ni kupita kumwombea kura rafiki yangu, kaka yangu, kiongozi mwenzangu Ipyana ambaye yeye anagombea ubunge kwenye jimbo lenu la Uyole. Sasa kwa haraka haraka angalau niwaambie nini matamanio yangu watu wa Uyole, nini matamanio yangu iwapo nitafanikiwa kukalia kiti hiki cha urais. Na inawezekana Uyole, labda kwa sababu nyinyi mnafaidi faidi mambo mengi sana hapa, na inawezekana mko kwenye njia panda kubwa sana ya kimkakati, labda shida zenu sio kubwa sana, shida zenu inawezekana sio nyingi sana kama hayo maeneo mengine niliyopita. Nataka niwaambie watu wa Uyole, Chama cha Mapinduzi hakitakiwi. Chama cha Mapinduzi watu hawakitaki. Chama cha Mapinduzi kimechoka. Huo ndio ukweli. Tunaweza tukabishana na kubishana na kubishana, huo ndio ukweli. Chama kisichokuwa na maono kwenye ajira za vijana wa nchi hii, ambao kinaona ongezeko la ajira kama jambo la utani, linaona watu wanavyohangaika kwenye maisha na umasikini unavyoongezeka ni kama jambo la kuchezewa chezewa, ni kama jambo ambalo Roho Mtakatifu ndiye tunayemsubiri atatue kero ya umaskini wetu, atatue kero ya ajira zetu vijana. Chama cha Mapinduzi kilipofika, kuna watu zamani walikuwa na msemo kimeishiwa pumzi. Sio tu kimeishiwa pumzi, Chama cha Mapinduzi kiko tayari ICU. Tunaokichekelea ni sisi wa Tanzania, tunakiongezea ongezea uhai. Kila baada ya miaka 5 wanakuja na utani utani, wanakuja na mzaha mzaha juu ya maisha yetu, hawatatui tatizo la ajira, wanakuja na nyimbo nyimbo nyingi, hawatatui tatizo la umaskini, wanakuja na nyimbo nyingi, hatimaye tunaendelea kuwa na shida. Angalieni leo hapa Uyole ni kipimo cha taifa lolote lenye akili, lenye kutambua fursa za kiuchumi na lenye kutambua dhana, haja na umuhimu wa kuwekea mazingira bora watu wake kukabiliana na umaskini. Leo Kongo wanapita hapa, Zimbabwe wanapita hapa, Afrika Kusini wanapita hapa, Botswana wanapita hapa, Malawi wanapita hapa, Zambia wanapita hapa, Lesotho wakiamua kuja Tanzania wanapita hapa. Angalia, hii ndio junction inayoinganisha Tanzania na nchi zote zisizokuwa na bandari katika nchi yetu. Hii ndio junction hii mkakati ya kimataifa. Kwa nini mtu atoke Kongo lazima aende mpaka Dar es Salaam Kariakoo? Kwa nini? Yaani kwa nchi ambazo zinazojitambua tunadhani wafanyabiashara wa Kongo, wafanyabiashara wa Malawi, wafanyabiashara wa Zambia wanafuata kuangalia majengo ya Kariakoo au wanafuata bidhaa? Kama wanafuata bidhaa, kwa nini leo tuna msongamano wa Kongo, Uyole isiwe Kongo ndogo? Yaani kwamba tukitengeneza Kongo ndogo, wa Kongo hawatakuja kununua hapa, lazima wakaangalia magorofa Dar es Salaam ya ndugu zenu Wakinga na Wapemba ndio wamejaa hapa, kwamba lazima waende pale. Angalia huo muunganiko, kuna kitu gani cha maana kinachoweza kumfanya mtu aseme alale Uyole kabla hajaendelea na safari yake? Angalia biashara zetu, hivi ndio vibanda vya biashara hivi, ndio biashara zetu hizi za kwenye junction ya kimkakati inayoiunganisha Tanzania na zaidi ya mataifa 10. Hapa ndio Uyole. Leo mtu ukimwambia Uyole anaweza akajua ni bonge la mji, ni bonge la mji, kwa sababu ndio mwanzo. Acha Tunduma, ndio mwanzo hapa, watu ndio wanapokutana hapa, ndio mji wa kwanza ukiondoa Mbeya mjini hapa. Ninawaambia ndugu zangu wa Uyole, ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, CCM ilipotufikisha, tunapoendelea kuichekea ni sawasawa na kuendelea kuyachekea maisha yetu. Leo nchi nzima ni kilio. Angalia kilimo, yaani angalia tu kilimo, yaani ukitaka kujua fikra za hawa jamaa.
Hazina mpango na maisha yetu. Angalia kilimo, angalia utalii, angalia biashara, angalia madini. Haya ndiyo mambo manne yangeweza kutuondoa kwenye umaskini wa Tanzania, na ndiyo dunia ilivyo. Hakuna nchi inayonunua utajiri kwa watu wake, kwamba leo Marekani ilikwenda mahala fulani ikanunua utajiri kuwapelekea watu wake, kwamba leo Afrika Kusini ilikwenda mahala ikanunua maendeleo ya watu wake ikawapeleka. Hapana, maendeleo ya nchi yoyote yanatokana na utajiri wa rasilimali ambao nchi hiyo inao. Inachotakiwa kufanya serikali iliyoko madarakani, chama kilichoko madarakani, ni kutransform zile rasilimali kuzipeleka kuwa ni nguvu za kiuchumi, ambao nguvu ya uchumi wa nchi yoyote ndio unaotengeneza mazingira ya kipato kwa wananchi wake, ndio wanaondokana na umaskini. Nchi hii kiangalie kilimo. Leo tuna ardhi kubwa ya kilimo kwenye nchi hii. Angalia hali ya wakulima. Mahindi ya Tanzania yanapiganiwa Kongo. Angalia bei za mahindi Tanzania. Viazi vya Tanzania vinapiganiwa Zambia. Angalia bei ya viazi Tanzania. Jana nimetoka Santalia huko Itizi, Mbeya vijijini, Pareto. Wanauza Pareto, wanalazimishwa na serikali ya CCM kuuza pareto kilo shilingi 4,000. Ukienda Kenya pareto kilo moja ni shilingi 28,000. Nchi hii na wanaonunua ndugu zangu ni vigogo wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wameng'ang'ania AMCOS, stakabadhi ghalani ni wao. Wanawanyonya wakulima, wananunua mazao, wanayapeleka Kenya, wanayapeleka Sudani, wanayapeleka Kongo, wanauza kwa bei kubwa, wanakuwa matajiri, wanapata pesa. Uchaguzi unakuja, wanatembea na briefcase za pesa kununua ubunge. Hawana mpango na maisha yetu. Ndio cycle ya CCM walivyo. Leo kilimo nchi hii kilipaswa kabisa kabisa kutuondolea umaskini. Dunia imesema hivyo, wataalamu wa ndani wamesema hivyo. Leo nchi hii, sijui kama Watanzania wangapi wanaelewa, tuna ardhi inayotosha kwa ajili ya kilimo ekari milioni 29 zinazoshughulikiwa kwenye kilimo, zinazotumika kwenye kilimo ni ekari 940,000, 940,000. Ekari milioni 28 nchi hii ambazo zingeweza kulimwa zikawaondolea Watanzania umasikini, zikawaondolea Watanzania njaa, hazilimi, hawalimi. Na wanajua wakilima, wataalamu wa uchumi wanaita multiplier effect yake. Multiplier effect ya kilimo cha Tanzania ni utajiri wa Watanzania. Hawana mpango huo, hawana mpango huo. Ndio maana leo nchi hii eti unasikia tuna njaa. Nilikuwa nawatania Rukwa, nilikuwa Rukwa huko, nimewaambia mkoa wa Rukwa una uwezo wa kuilisha hii nchi. Mkoa wa Rukwa peke yake, chukua Rukwa na Katavi, inaweza kulisha hii nchi. Lakini leo eti tunakuwa na njaa, na tukiwa na njaa, msaada wa chakula unaletwa kutoka Marekani, kuletwa kutoka Marekani. Unafikiri Marekani ananunua kile chakula ndo anakiweka akiba kusaidia watu? Marekani analima chakula cha msaada kinacholetwa na Marekani kupelekwa kwenye mataifa mbalimbali, wanalima Marekani. Na ukienda kwenye kilimo cha Marekani, sio kilimo chetu hiki cha kuvunjana migongo, ni kilimo kinachotoa mabilionea. Leo kilimo duniani ndio sekta mojawapo inayozalisha mabilionea duniani. Kilimo, kilimo. Leo tuna ardhi hatulimi. Leo unanunua mchele umetoka Ipinda hapo Kyela, unaletewa hapo, unauzwa shilingi 2800, 3000 mchele umetoka hapo Ipinda hapo. Unajiuliza sababu ni nini? Maeneo ya kulima tunayo, na dunia ni simple tu. Duniani kanuni ni moja tu, supply and demand. Basi kama watu wanataka halafu hakipo, bei itapanda. Ndio maana leo tunauziana viazi bei mbaya wakati tunavilima wenyewe, kwa sababu Ardhi tunayoitumia kuzalisha viazi bado ni ndogo, wakati ardhi yenye uwezo wa kuzalisha viazi ni kubwa. Tumeiacha tu kwa sababu CCM hawataki. Leo tunauziana mchele bei kubwa kwa sababu mahitaji ya mchele ni makubwa, lakini sokoni mchele ni mchache, bei inapanda, wakati ardhi ya kulima mchele nchi hii imebaki kubwa tu, lakini CCM hawataki. Leo sukari tunaambiwa kila mwaka tunaingiza tani na tani na tani za sukari. Kila mwaka nchi hii lazima ufike miezi miwili mitatu ya kukabiliana na uhaba wa sukari kwenye nchi hii. Angalia mabonde yanayofaa kuzalisha miwa hatulimi. Tuna viwanda zaidi ya 6 vya sukari, uwezo wa kuzalisha miwa tunao, hatutaki. Yaani tunaambiwa uwezo wa uzalishaji wa viwanda vya ndani ni mdogo, lakini ardhi ya kulima miwa mnayo, uwezo wa kupanua viwanda mnao, nguvu kazi ya kwenda mashambani ipo, lakini hawataki, ili kila mwaka watu wapige pesa zao kwenye dili ya sukari. Mafuta nchi hii yanaagizwa kutoka nje, tani 398,000 kila mwaka tunaagiza mafuta ya kula. Alizeti ukenda Singida inaoza, alizeti ukenda Babati inaoza, mbegu za pamba ukenda Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita, Musoma zinaoza, karanga zinaozea mashambani, ambao ni mafuta hayo. Yaani alizeti inaoza mashambani ya kuzalisha mafuta, mawese yanaoza shambani Kigoma huko na yanazalisha mafuta, lakini tunaagiza mafuta kutoka nje. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni nini? Ukiona nchi imeagiza bidhaa kutoka nje, tafsiri yake imeshindwa kutengeneza ajira kwa watu wake. Tafsiri yake ni nini? Imeshindwa kutengeneza vipato vya watu wake. Leo ukiona mafuta yameingizwa kutoka nje, hiyo nchi alikotoka yamezalishwa, ajira za vijana wa nchi hiyo zimetengenezwa, vipato vya Watanzania vya vijana wa nchi hiyo vimeongezeka. Leo tunaagiza bidhaa tunaweza. Jana nilikuwa naangalia television CNN usiku, Donald Trump wa Marekani amepiga marufuku, actually ameweka vikwazo vya kikodi kwa madawa yanayoingia Marekani. Amesema madawa yanayoingia Marekani yale yanayozalishwa na makampuni makubwa wanaita branded medical, si ndio? Yote anayatoza kodi kwa 100%. Kama hivyo viwanda, wazalishaji wa hizo dawa wanataka wasitozwe kodi, wakatengeneze viwanda Marekani na dawa hizo zizalishwe Marekani. Kwa nini Trump anafanya hivi? Moja, anajua wanunuzi wa madawa Marekani wapo. Mbili, anajua kikitengenezwa kiwanda Marekani amezalisha ajira ya vijana wa wapi? Wa Marekani. Sisi leo rasilimali zetu zote, mali ghafi zetu zote tunapeleka nje, zinakwenda kuzalishiwa bidhaa nje, zinarudishwa Tanzania, tunauziwa bidhaa kwa bei kubwa. Leo kahawa tunapeleka nje, mkonge tunapeleka nje, korosho tunapeleka nje, pamba tunapeleka nje, samaki minofu tunapeleka nje, madini tunapeleka nje, viazi tunapeleka nje, parachichi tunapeleka nje, mtama tunapeleka nje, na zinarudi kama bidhaa, tunauziwa kwa bei kubwa. Matokeo yake hatuna viwanda. Uchumi duniani, ndugu zangu, hauhitaji yena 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 yena. Uchumi duniani hauhitaji yena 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 yena, tieni tieni tieni. Uchumi unahitaji maarifa na una kanuni zake duniani. Msione nchi zinaendelea. Leo tukiulizana hapa wote tunakubaliana kwamba Kenya wana utajiri, wana uchumi mkubwa kuliko Tanzania, si ndio? Wote tunakubaliana Kenya wana uchumi mkubwa kuliko Tanzania. Unafikiri kwa nini Kenya ina uchumi mkubwa kuliko Tanzania? Kwa sababu kule KANU ndio ilitafuta uhuru, huku ni CCM? Hapana, uchumi wa Kenya unategemea viwanda. Nendeni Njombe hapo muone vijana wa Kenya wanavyopakia malori kwa malori parachichi ya Njombe hapo. Nendeni.
Nendeni Kilimanjaro muone vijana wa Kenya wanavyopakia malori kwa malori parachichi ya Tanzania wanaipeleka Kenya. Kenya parachichi ile inapelekwa kiwandani, ikitoka kiwandani inazalishwa kama bidhaa, inarudishwa Tanzania. Nyingine wanasafisha, wanaweka kwenye maboksi, wanapeleka Ulaya, inauzwa kwenye masupermarket, inaonekana imetoka wapi? Kenya. Kumbe ni parachichi ya Njombe ya Tanzania. Halafu tunasema oh, Kenya ina uchumi mkubwa. Kenya ina uchumi mkubwa kwa sababu inajua kutumia rasilimali za ndani kubadili maisha na kutengeneza uchumi wenye kubeba maisha ya Wakenya. Na uchumi ni viwanda. Uchumi ni viwanda. Leo haya maviazi haya tunalima, wewe mwisho wa siku anatokea mbwa ndo tunachukua tunawapiga, hatuna mawe. Tuna viazi vingi kuliko mawe. Viko wapi viwanda vya kuzalisha bidhaa za viazi hapo? Tunaishia kula chipsi mayai tu, tunaacha ugali siku hizi, tunahangaikia kwenye chipsi mayai. Viko wapi viwanda vya viazi? Viko wapi? Yaani viko wapi viwanda vya viazi? Lakini leo viazi hivi vinasafirishwa nje, vinakwenda vinazalishwa, wanatengeneza makrispi, wanaleta Tanzania, watoto wetu wanayapigania, dada zetu na wenyewe wanayapigania, na sisi vijana tunayapigania. Ile imekwenda kutengeneza kiazi cha Tanzania, kimekwenda kuongezewa thamani China, kinarudi kama bidhaa, tunanunua kwa bei kubwa, ni kiazi chetu hicho hapa. Nawaomba sana ndugu zangu wa Uyole, namna CCM wanavyocheza na maisha yetu sio kwa bahati mbaya, wanacheza na maisha yetu kwa makusudi, kwa sababu wanajua siku tukijanjaruka, siku tukiwa na kipato, tutakuwa na uwezo wa kusimama kwa miguu yetu miwili. Na kama tunasubiri Roho Mtakatifu ashuke arekebisha uchumi wa nchi hii, vijana wenzangu tupate ajira, mama zangu tupate ajira, naambia tutasubiri sana, tutasubiri sana. Ninawaomba sana mambo matatu. Jambo la kwanza, sera yangu iko very clear. Uchumi wa nchi hii tutaurudisha kwenye kilimo. Nilete dhamana, naitoa wapi? Dunia ya sasa watu hawashiki mali, watu wanashika mawazo, ideas. Watu wanatajirika kwa ideas. Wewe una idea ya biashara, nenda benki, eleza biashara yako itakavyokuwa, miezi 6 itakuwaje, inazalishaje, mwaka mmoja inakuwaje, inazalishaje, pewa mkopo kapige mzigo. Watu wanapewa mikopo leo kwa vitu vinavyoitwa business concept, sio dhamana. Dhamana ni mambo yaliyopitwa na wakati. Wewe mfanya biashara hapa unamueleza kabisa, bwana, mauzo yangu haya hapa, nauza simu za mkononi 100 katika kipindi cha mwezi, nina uwezo wa kuuza 200, nina uwezo wa kuuza simu 300, nipe mkopo nikaongeze mtaji, niongeze mzunguko, niongeze faida, niondokane na umaskini. Wewe unaniambia lete nyumba. Nyumba ya nini? Nimewaambia vijana wenzangu, hakuna wazo la biashara la kijana mwenzangu wa Kitanzania litakaloanguka. Kilimanjaro kule, Kilimanjaro na Arusha na Manyara ni ukanda wa utalii. Very interesting nchi. Alafu tunaamini CCM watatuondolea tatizo la ajira. Very interesting. Kijana wa Arusha anaingia kwenye mtandao, anakutana na wazungu wako tayari kuja Tanzania, wako tayari awapokee, atengeneze dola, ananyimwa leseni. Kisa hana gari Land Cruiser ya milioni 200. Ndio kigezo. Upokee watalii uwe na Land Cruiser yenye thamani ya shilingi milioni 200. Kijana unaweza wapi? Yaani kijana amewapata wazungu 15, kundi la wazungu 15 wako tayari kuja Tanzania, amejitambulisha, amejenga hoja, amejenga uaminifu, wamemwamini, tupokee. Ananyimwa kibali na Tanzania. Eti huna gari ya milioni 200 ya kupakia wazungu. Yaani nchi ya ajabu yenyewe basi tu. Ananyimwa. Matokeo yake ni nini? Yule kijana anapoteza pesa. Anapoteza pesa kwa sababu hana gari ya milioni 200. Kumbe wewe ulitakiwa ndo umpe gari ya milioni 200. Huyu ni mjanja.
Ana maarifa. Mwambie umeweza kuwapata hawa, ndio. Unaweza kuwapata hawa kwa mwaka wangapi? Anakuambia kwa namna nilivyo ninaweza kuwapata 100. Unatengeneza kiasi gani? Natengeneza dola 100,000 kwa mwaka. Una uwezo wa kulipa kiasi gani kila mwaka? Bwana, mimi nitawapa dola 10,000 kila mwaka, dola 90,000 niendeleze maisha. Chukua gari hiyo, nenda walete wazungu wachukue, nenda. Yaani wewe unamnyima fursa ya kutengeneza maisha yake. Mimi sielewi. Yaani vijana wenzangu mnaozungumza haya, mnaweza mkafikiri ni utani, lakini tatizo la ajira nchi hii linazidi kuwa kubwa kwa sababu tuna watu ambao bado wako kwenye enzi za ujamaa na kujitegemea, kwamba mkopo wake dhamana. Hakuna duniani leo, hakuna duniani, ninawahakikishia. Ndio maana ninawaambia, nimeahidi kuanzisha mfuko maalum wa kulinda, kustawisha, kukuza na kuendeleza mawazo ya kibiashara nchi hii, tuondokane na umaskini na tatizo la ajira. Mwandishi mmoja aliniuliza, sasa utawezaje? Nikamwambia tunashindwaje? Hivi hatujajengeshwa bwawa la Mwalimu Nyerere hapa la umeme? Trilioni ngapi zimetumika kule? Hatujajengeshwa SGR? Trilioni ngapi zimetumika? Kwani ukiamua kutoa trilioni 2 uziweke pale vijana wakope wazungushe, anayetaka milioni 200 haya, milioni 300 haya, milioni 100 haya, milioni 50. Tunapoteza nini kama taifa? Kwenye nchi ambayo unataka kutatua tatizo la ajira, tunapoteza nini? Kwenye nchi ambayo tunataka tukabiliane na umasikini wa kipato, tunapoteza nini? Tuache ushamba. Mimi ninawaambia tuache ushamba. Benki zitakopesha kwa kutumia dhamana. Kuna mtu yuko hapa miaka 20 yuko anauza biashara hapa. Wewe unataka dhamana gani? Hiyo milioni 100 yako ndio imtoe roho akimbie hapa. Amekaa miaka 20 anafanya biashara. Familia yake inajulikana, wazazi wake wanajulikana. Huyu mtu ana address. Ni ushamba. Naambia ni ushamba. Na ni ushamba unaosababishwa na sera za kijamaa na kujitegemea za Chama cha Mapinduzi. Nawaomba mniamini. Twendeni tukabadilishe nchi hii. Nchi hii inahitaji rais atakayeweza kuongoza uchumi kwa fikra za kileo. Fikra za kileo. Sio yena yena, sio mbwembwe. Na mimi nimewaambia kuna washikaji wakawa wananicheka. Sio washikaji wazee. Oh, kijana mdogo. Niliwaambia sitovaa tai, sitovaa. Nitavaa suti na tai siku nakwenda kuapishwa bungeni. Wasije wakafikiri Masela hatuna tai na suti, tunazo na zinatupendeza. Nitavaa siku ninakwenda kuapishwa, nitapiga suti siku ninakwenda kuzindua bunge. Umeelewa? Maana najua dunia itakuwa inaimulika Tanzania siku hiyo. Rais wa kwanza kijana nchi anakwenda kumwaga mipango gani? Nitavaa suti. Nikitoka kuzindua bunge, nitapiga t-shirt na jinzi na raba, mguu kwa mguu, kitaa kwa kitaa, tutafute ajira za vijana wenzangu wa nchi hii. Nasema oh, rais gani atakayevaa ambaye hatovaa suti? Suti. Suti unakaa unapigwa viyoyozi, unasahau shida za wananchi wako. Nchi ya kuvaa suti. Hii nchi ilipo leo ni ya kuvaa suti. Tuulizane tu. Hivi kweli ni rais kweli unavaa suti una raha gani kwenye nchi? Raha gani? Ninawaambia hii nchi tutaipeleka mpela mpela, itanyooka, na ninawahakikishia Watanzania 2030 sitochukua fomu, mtanichukulia nyinyi wenyewe fomu tume ya uchaguzi niendelee mitano tena hapa. Hii nchi inawezekana. Hii nchi inawezekana. Haijapinda hii. Niwashukuru sana watu wa Uyole. Nawaomba mniamini. Mama zangu nawaomba sana mniamini. Niaminini. Dada yangu, haya maisha haya, niamini. Piga goti usiku muombe Mungu. Mwambie Mungu nionyeshe kama aliyoyasema yule kijana yanatoka kwenye nafsi yake. Mwambie Mungu akuoneshe, na asipokuonesha usinipe kura. Ninazungumza haya kwa uchungu wa nchi yangu.